Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa channel ya Nuru ya Maisha. Hii ni Sunday Recap. Niko na mama hapa ambaye amehudhuria ibada ya kwanza na maswali kadhaa ya kumuuliza. Nitaomba ajitambulishe kwanza kwa majina yake, alafu tutaendelea. Mama, karibu.
Asante, nashukuru sana. Kwa majina anaitwa Veronica Halelwa.
Na mama, kulingana na somo ambalo Bishop amekuwa analifundisha hizi wiki mbili, ulikuwa una maoni gani kwamba hili somo lina uhalisia gani juu ya vijana wa kike na wa kiume ambao wanaangalia muonekano wa mtu zaidi ili kuchagua mwenza?
Amina. Katika hili somo tumejifunza vitu vingi sana, hasa kwa vijana wanaoangalia muonekano wa mtu pale wanapotaka kuolewa au kuoa. Haipaswi kufanya hivyo. Unapaswa kuangalia kwamba huyu mtu anamcha Mungu, anajituma katika kazi, hasa zaidi sana kuangalia yale mambo ya kiroho na kwenye bidii ya kazi, na si kuangalia kwamba huyu mtu ana vitu vingi au ana vitu vichache. Hasa awe anamcha Mungu, anampenda Mungu, anatoa zaka na kufanya kazi kwa bidii. Hilo ndo kubwa.
Amina. Na pia kwa Wakristo wote kwa ujumla, vijana na wazee, hili somo linakuwa linabeba uhalisia gani kwao na maoni yako juu ya somo hili?
Okay. Kweli hili somo limebeba uhalisia wa hali halisi iliyopo kwa sasa. Unakuta watu wengi sana hatujitumi katika kufanya kazi na hatuishi ndani ya zile baraka ambazo Mungu ametupa. Tunaishi tofauti, labda kwa kutaka kuonekana watu wengine wakuone, labda upo matawi ya juu au upo una vitu vingi, kumbe sivyo ulivyo. Kwa hiyo ni washauri tu kwamba watu waishi ule uhalisia kama tulivyofundishwa. Ishi wewe kama wewe, usiangalie mwingine anaishi maisha ya hali gani, kwa sababu hujui kipato chake na wewe unajijua uhalisia wa kipato chako.
Amina, asante sana. Karibu tena ndugu mpendwa mtazamaji wa channel yetu ya Nuru ya Maisha. Niko na dada hapa ambaye amefanikiwa kuhudhuria ibada ya kwanza. Nitamwomba ajitambulishe kwa jina lake, then tutakuwa na mambo mawili matatu ya kushare naye. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Vivian Robert, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen. Dada Vivian, umefanikiwa kuingia ibada ya kwanza na hii ni wiki ya pili sasa Bishop anafundisha somo la kuishi ndani ya baraka yako. Wewe kama kijana wa kike, ili somo umejifunza nini kwa siku ya leo na hizi wiki moja ambayo imepita tayari?
Binafsi nimejifunza kuishi katika kile Mungu alichoniweka pale, nafasi Mungu aliyoniweka niishi hapo, na kuwa mchapakazi, kufanya kazi ambayo pia inasaidia kuishi katika baraka yako, kuepusha na vitu tofauti tofauti ambavyo vinaweza vikakutoa usiishi ndani ya baraka yako.
Na unawashauri nini vijana wenzao kwa juu ya kuishi ndani ya baraka zao, kufanya kazi kwa bidii, na kama ambavyo Bishop alitoa mfano, wengine wanakuwa wanaangalia muonekano wa mtu zaidi?
Ninachoshauri kikubwa ni kutokuwa na tamaa ya maisha ya watu wengine. Usiangalie maisha ya mtu ukayatamani, hujui alipitia nini kufika hapo. Na automatically ukitamani maisha ya mtu lazima utayaforce ufikie. Yani sasa hapo unakuwa umeshaishi nje ya baraka yako. Na kikubwa ni kumuomba zaidi Mungu, kama hivyo kuangalia muonekano wa nje. Ukimwangalia mtu nje hujui ndani ana nini. Kwa hiyo ni kumuomba Mungu kama Bishop alivyosema, unaomba Roho anakuongoza kwamba huyu ndiye au huyu siye.
Asante sana. Shukrani.